Harakati za Mwaikenda zimeangazia ziara ya Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM Komredi Daniel Chongolo katika wilaya ya Kalambo, Rukwa. Baada ya kukagua bandari mpya ya Kasanga, wananchi wa kijiji cha Kasanga waliusimamisha msafara wake na kuelezea changamoto ya wavuvi haramu katika ziwa Tanganyika. Komredi Chongolo aliagiza jeshi la maji kudhibiti ama kutokomeza kabisa uvuvi haramu katika ziwa hilo.
Ni uvuvi haramu. Hapa kwetu kumekuwa na wavuvi wengi haramu ambao wanaweza wakasababisha lile jengo la soko linalojengwa linaweza baadaye lisije kufanya kazi, kwa sababu uvuvi haramu ndio unaosababisha hasa mazingira huku kwetu huku. Uvuvi haramu unaweza kusababisha watu wengi. Niishie hapo tu, niseme niishie hapo.
Uvuvi haramu, mimi nadhani hapa kuna kikosi cha Navy, cha jeshi maji, si ndio? Sasa mnataka tu waagiza hao mabwana wajue huo ni wajibu wao. Mkuu wa wilaya umeletewa kikosi hicho ili kudhibiti madhira yanayotokana na shughuli zisizo haramu kwenye ziwa. Kwa hiyo nenda kakae nao mkubaliane namna ya kudhibiti uvuvi haramu, nao haukubaliki, sawa? Kwa sababu kwanza una athari kwa viumbe waliopo kwenye ziwa, lakini pia una athari ya samaki pamoja na makuzi yake. Kwa hiyo ni lazima tudhibiti ili kutochafua ziwa, lakini kutoathiri viumbe waliopo ziwani na hasa samaki. Mkianza kufanya uvuvi haramu sasa, mjue mnajikwamisha wenyewe mbeleni. Utapata samaki leo na samaki wenyewe si salama. Wengine wanavua kwa mabomu, uongo. Wanaenda wanatega kule chini, analipuka, wanasubiri samaki wapande juu. Ule uvuvi ni hatari kwa sababu hata wale samaki wanaochukuliwa hawana ubora wa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo ni muhimu kulizingatia hilo, kuhakikisha hatukubali kuhusisha na haramu, kwa sababu madhara yake ni yetu wenyewe. Yanaanza na afya zetu, lakini pia yanaenda kuathiri samaki huko mbeleni, sababu wale wanaovua kiharamu wanaenda kuua mpaka mazalia, lakini na samaki wadogo ambao hata wao wenyewe hawawachukui, wanatafuta wale wakubwa na kuondoka. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie na kufuata hilo. Lakini kamati ya usalama ya wilaya ipo, ni wajibu wao, lazima wakae watengeneze mpango wa kudhibiti matukio ya namna hiyo. Wakikaa sawa sawa, hayo matukio hayawezi kutokea.
Naye mbunge wa viti maalumu mkoa wa Rukwa Bupe Mwakang'ata, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa katika ziara hiyo, ameelezea hali ya usalama katika ziwa hilo.
Swala la ulinzi na usalama hususan katika kukabili vitendo vya uharamia na uvuvi haramu unalizungumziaje?
Kimsingi ulinzi umeimarishwa sana na serikali yetu. Yapo maboti ambayo yanazunguka usiku kucha kwenye hili ziwa. Kuhusiana na ulinzi, ulinzi umeimarishwa vizuri sana katika ziwa hili. Lakini pia hata nchi jirani, sisi na serikali yetu tuna umoja wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo pia na wenyewe na upande wa pili pia wameimarisha ulinzi wao, lakini sisi Tanzania kama Tanzania kwenye ziwa hili ulinzi umeimarishwa sana.
Asante.